Ananiambia, mkuu, mimi nataka nisaidie wale wananchi pale Shinyanga. Najua wengi wangependa kwenda kupata miwani, kwenda kupata matibabu mengine, lakini naona, lakini niache tu. Mimi nakwambia siku hiyo nikikuambia tu mkuu, kesho ndio hiyo. Mheshimiwa mbunge, nikushukuru sana. Ile kilio chako toka Januari, mjue toka Januari alikuwa ananiambia wakati nimekuja hapa, ananiambia tunataka tuje. Kwa hiyo hayawi hayawi leo yamekuwa. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, pamoja na sisi kama upande wa serikali hatuna budi kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mmeona mapenzi alionayo, asingeweza kuifungua Tanzania, asingekuwa na mapenzi na Tanzania, hao wasingekuja. Lakini wamekuja kwa sababu wanamuunga mkono, wanaunga serikali yake, wanaunga sera zake ambazo zipo, lakini hasa upande wa afya. Kwa hiyo lupondo lwa mayo kwa Mama Samia. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hayo, kwa sababu sasa mambo haya yanafanyika. Leo Wanashinyanga, leo wote hapa ambao mmekuja kutibiwa, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, mmetibiwa bure na miwani hiyo mmevaa, mnapendeza. Sasa baba, kama ulikuwa umuone Mayo leo na kesho utamwona vizuri live, utamwona. Kama ulikuwa unamwona anavivia vivia, leo unamwona, ambia mama umependeza leo, naenda pale. Lakini baba, usiongeze 2, 3, 4, 5, kwa sababu ukiwa unapendeza na wewe utaanza kuongeza. Kina baba oye! Wa baba! Wa baba! Kwa hiyo mimi nawapongezeni kwa sababu sasa mmetibiwa, na maana yake sasa mtakuwa wananchi ambao mtakao kuwa mnafanya kazi kwa bidii. Kama ulikuwa huwezi kwenda kulima vizuri, sasa unaona utalima vizuri, au sio? Mama, kama ulikuwa hupiki na kukandamiza kaugali kako vizuri, sasa utaenda kukakandamiza vizuri, au sio? Wasukuma oye! Shinyanga oye! Na Mama Samia wetu oye! Kwa hiyo hili jambo ni jema. Mwenyezi Mungu ataendelea kuwapeni nyinyi fungu lenu pale ambapo na nyinyi mmeenda kulipunguza. Sisi tunajua sio mara yenu ya mwisho kuja Shinyanga, mtaendelea kuja. Leo mmekuja kwa sababu ya miwani na mambo mengine. Kisha kuta pia tuna matatizo mengine mengi sana. Kina mama hawa wana matatizo mengi. Shinyanga huku wao wanataka wakae wazae vizuri, lakini kuna wengine wana matatizo. Tungependa muendelee kuja kuwaona na pia kwenda kwenye operation, lakini pia kina baba na wenyewe wana ya kwao ambao tungependa pia naye yakaonekana, lakini wakaendelea kusaidiwa zaidi. Na mambo mengine mengine. Najua mnaye mheshimiwa mbunge machachari sana, anafanya kazi sana. Na huyu mheshimiwa, ngoja nikwambieni, sio kwamba ni mheshimiwa leo tu. Mimi na Lucy tumejuana siku nyingi sana. Huyu alikuwa kwanza, alikuwa ni mbunge wa viti vya maalum kuwapitia vijana. Kwa hiyo kaanza mdogo mdogo, msione huu mwili umekuwa sasa hivi tu hapa. Lakini baada ya hapo, kwa sababu alichapa kazi vizuri sana, aliteuliwa pia kuwa DC wakati pia ni mbunge wa viti maalum. Pigeni makofi, alifanya mambo mazuri. Kwa hiyo alifanya yote haya akiwa DC. Kwa hiyo hizi kazi anazifahamu vizuri. Alikuwa mkuu wa wilaya, alafu tena akawa ni mbunge. Kwa hiyo alikuwa na kazi mbili, anapiga huku anapiga huku. Lakini bado baadaye tena wakaendelea, mambo yakarudi tena, akawa amebakia kwenye ubunge wake. Na leo bado anaangalia. Na mnaona jinsi wamama walivyokuwa na roho ya kupenda watoto wao, au sio? Kina mama oye! Kina mama oye! Kwa hiyo sina shaka kama alivyoahidi mwenyewe kwamba ataendelea kwenda kuwalilia wengine na kuombea na mheshimiwa mbunge, sisi tuko pamoja. Pale wewe utakaniambia na wewe mkuu nenda kushoto, mimi naenda kulia, tutaenda wote ili tuhakikishe kwamba tunawasaidieni pale ambapo tutaona kuna matatizo makubwa. Lazima serikali hii inaangalia wananchi wake, lakini pia nyinyi wadau ambao mko mnaiunga mkono serikali yenu, mikono yenu inakaa inasema leo tunakwenda kuiunga mkono, na sisi milango tunaiacha wazi na mikono yetu tunaifungua, tunasema karibuni, kwa sababu pale ambapo serikali ina mambo mengi sana, maana serikali ina mambo mengi, ina elimu, ina kilimo, ina barabara, ina nini, afya kama hapa ambapo tumekuja, ina sijui kila kitu ambacho unakifikiria kinafanywa na serikali.
Lakini anakuja mdau anasema, sasa hapa mimi nimeona kwenye afya hapa, ili watu waje wafanyiwe operation za macho au watibiwe macho, nimeona serikali imepanga labda miezi 5 ijayo, mimi naomba nifanye leo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na hayo mengi yataendelea, na yote mtayaona kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni mikakati yake, na yeye kama na sisi pia ni viongozi ambao ni wasaidizi wake. Mimi mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge, wote sisi ni wasaidizi wake, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, waheshimiwa madiwani, wenye viti wetu wa UWT, katibu wetu wa UWT na wale viongozi wote ambao wako serikalini, sisi ni wasaidizi wake. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba ndoto zake za kuona kwamba taifa lake linaendelea na wananchi wanakuwa na afya, sisi lazima tuhakikishe tunazitekeleza, na Mheshimiwa mbunge leo umeitekeleza. Asante sana kwa hilo, na tunaendelea kujua kwamba Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais ameliona hili kwamba na wewe unamuunga mkono na sisi tunaijua serikali yako unaiunga mkono. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hilo.